Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabada hapa tuko New Deep River Community Dimbwini, Likoni, Mombasa, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia ombi la mandugu zetu wanaoishi katika eneo hili, na ombi lao kwetu sisi wanahitaji kisima cha maji hapa, ili kisima kama hiko kiweze kuwasaidia au kuwapatia maji wanafunzi wanaosoma katika shule kama hii, lakini pia watu wanaoishi katika maeneo haya pia waweze kupata maji kiurahisi. Hivi sasa hawana maji katika eneo kama hili. Ili wapate maji huwa ni lazima watembee masafa marefu. Kwa hivyo, kwa yoyote ambaye ataweza yani kuchimba kisima hapa, basi tutafurahi sana.
Asalamu alaikum. Sasa kama alivyosema mwenzangu, hapa ni Dimbwini, New Deep River. Kidogo uchumi wa maji uko chini kiasi. Kuchota maji lazima utoke kama distance ya hapa na kama feri hivi kiasi ndo uweze kupata maji. Sasa alafu huko pia unaweza fika pia kuna foleni, ama unaweza pata ukienda kama asubuhi hivi itabidi usubiri maji yamekata mpaka kama saa 4 hivi ama saa 5, watu wameenda kazini, ndo watu wengine waweze kupata maji. Ni hivyo tu.
Kwa hivyo kukichimbwa kisima hapa mtakuwa maji.
Tutashukuru. Tukiwekewa kisima tutashukuru kwa mfadhili atakayeweza kujitokeza atuchimbie kisima. Sisi kama wananchi wa hapa tutafurahi, mimi kwa ujumla na wenye watakuwa wanakuja kuchota maji pia watashukuru inshallah.
Basi inshallah, nina imani ndugu zetu wamesikia kilio hiko na nina imani wataweza kuwaitikia inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nirudishe shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Pili niwaulize tu wadhamini wetu, haya ni maeneo ya Bofu Dimbwini katika shule ya Deep River. Hii shule ina msaada kwa wingi kwa sababu hata kuna walemavu wako hapa ndani, kuna mayatima wako hapa, na hichi kisima kikichimbwa katika maeneo haya ni faida kwa wananchi wote ambao wako katika eneo hili, kwa sababu uhaba wa maji katika eneo hili uko mwingi na maji yako hatua kubwa sana kutoka hapa. Kwa hivyo tunawaomba tu ndugu zetu wafadhili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kaka yetu Abu Shuraim na ndugu yetu na mjomba wetu hapa Ustadh Juma Uthman John Bega, kuwa ili jambo lio litafanyika kabla ya Rama, ingekuwa bora zaidi kabla Ramadhani hiyo, ili jambo lio litafanyika ili watu wetu waje wapate sahali ule wakati wa Ramadhani. Shukran sana wa jazakumullahu khair inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.